Mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1914 majira saa 11 na nusu jioni huko West Orange, New Jersey nchini Marekani, kulitokea na moto mkubwa sana uliokuwa ukiunguza kiwanda cha mtu maarufu sana duniani kwa jina la Thomas Edison. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa Thomas Edison kuweza kushuhudia kiwanda chake kuweza kuungua, huku baadhi ya kampuni ambazo zikihusiana na kuzima moto zikifanya jitihada kubwa sana za kuweza kuzima moto katika kiwanda chake, lakini bila kuwa na mafanikio mazuri sana. Wakati ule kiwanda chake kiendelea kuungua moto, mtoto wake alisogea karibu kwa babake, na cha kushangaza zaidi babake alimwambia kauli hii kwamba, mwanangu, nenda kamwite mamako na marafiki zako, kwa sababu moto kama huu hautajirudia tena na wala hawataweza kuuona tena. Mtoto wake alipigwa na butwaa kwa sentensi ambayo babake aliweza kumwambia, kwa sababu alitegemea babake ataongea kauli ambazo ni za kuhuzunisha kutokana na kuweza kupoteza au kuingia hasara ya kiwanda chao kuweza kuungua. Lakini pia babake akaongeza tena msisitizo wa sentensi nyingine aliweza kumwambia mtoto wake kwa kumwambia kwamba, mwanangu, licha ya kwamba kiwanda chetu kimeungua, lakini hakijaunguza tu vitu vingine ambavyo vilikuwa vina maana sana kwetu. Kiwanda hichi pia kimeungua pamoja na mapungufu yetu, kimeungua pamoja na uchafu wetu wote tuliokuwa tunaufanya. Hivyo haina sababu ya kusema kwamba niweze kulalamika kwamba kiwanda hichi kimetupa hasara, lakini kinatupa mwanzo mpya wa kuweza kuanza kitu kingine kipya. Na kweli Thomas Edison siku inayofuata aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali sana nchini Marekani. Lakini cha kushangaza ni kauli ambayo alitoa Thomas Edison kwa kusema kwamba licha ya kuwa na umri wa miaka 67 haimaanishi kwamba nitashindwa kuweza kuanza upya. Kesho lazima nianze. Na kweli Thomas Edison siku inayofuata alipata mkopo kutoka kwa rafiki yake maarufu, pia alikuwa anatambulika kwa jina la Henry Ford, na aliweza kuanza kiwanda chake upya kabisa. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba inasemekana kwamba wafanyakazi wa Thomas Edison walifanya kazi mara mbili zaidi ya mara kwanza jinsi walivyokuwa wanafanya kazi. Na mwaka unaofuata, ina maana mwaka 1915, waliweza kuingiza faida ya dola milioni 10. Sasa nataka pia uweze kujiuliza katika hadithi fupi, wewe umepitia mambo mangapi au umeingia hasara ngapi katika maisha yako na ukaona kwamba hautaki kuanza upya tena? Inawezekana ni katika biashara, inawezekana ni katika mahusiano, inawezekana ni katika familia. Umepata changamoto nyingi sana, umepata vikwazo vingi sana ambavyo vinakupa sababu ya kutokuanza upya katika maisha yako. Lakini nataka ujifunze kwa Thomas Edison kwamba licha ya kuwa na umri mkubwa, aliona kwamba sio sababu au sio kigezo cha yeye kuweza kuanza upya tena. Nataka kama ni biashara ulikuwa umeianza na ukaanguka katika ile biashara, leo upate sababu ya kuona kwamba bado una nafasi mpya ya kuweza kuanza upya na kuweza kupiga hatua kubwa sana kama Thomas Edison jinsi ilivyokuwa. Inawezekana wewe pia ni mzazi na watoto wako wakawa wanashuhudia baadhi ya changamoto ambazo unapitia katika maisha yako, lakini hicho kisiwe ni kigezo cha kuweza kuwakatisha tamaa watoto wako au kuonyesha watoto wako kwamba jambo fulani unapokwama inatakiwa kuliacha kama lilivyo. Unatakiwa uchukue mfano wa Thomas Edison kwamba alivyokuwa anashuhudia kiwanda chake kinaungua moto, alimpa moyo mtoto wake kuweza kumwambia kwamba mtoto wangu, licha kwamba kiwanda chetu kimeungua, lakini hatujapata hasara tu, lakini kiwanda chetu kimeweza kuungua na mapungufu yetu pamoja na uchafu wetu wote tulikuwa tunaufanya. Nataka leo hii hadithi hii iweze kubadilisha maisha yako na uweze kujiona ni mpya kabisa katika shughuli zako ambazo unazifanya. Mungu akubariki sana.